Vipi?
Fresh kaka.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, mchezo umemalizika 0-0. Kwanza kwa upande wenu nyinyi ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo ulikuwa ni mgumu, nafikiri watu wengi walikuwa hawategemei kama utakuwa hivi, hasa wachezaji. Ukiangalia wachezaji wengi sio wazoefu na timu ya taifa, kwa hiyo wana pressure. So mechi ilikuwa ni ngumu, tutajipanga katika mchezo unaokuja. Timu haina muunganiko mrefu na sisi tumekaa siku mbili tu camp.
Unadhani Sudan waliwazidi wapi sana?
Hawajatuzidi, mchezo ulikuwa ni wa kawaida, ila sisi ukiangalia timu yetu ni wachezaji wengi ni wageni, umeona? Hawana uzoefu na timu ya taifa, kwa hiyo kila mmoja anajaribu kukop kutokana na muda ambao tumekaa. Tumekaa siku mbili, lakini tutajitahidi kwa sababu tuna siku mbili tatu za kuweza kujipanga ili katika mchezo unaokuja, kwa hiyo tuna imani tutafanya vizuri zaidi.
Novatus, wewe unaonekana si mtu ambaye katika michuano hii hapa umeshazoeleka kabisa, michuano hususan katika michuano za timu ya kimataifa, labda uzoefu wako katika mechi ya marudiano utaenda kufanya kitu cha namna gani na kuhakikisha timu yetu ya taifa unaenda kupeperusha bendera ya timu yetu ya taifa Tanzania?
Kila mmoja anajituma kutokana na kuilinda bendera ya Tanzania na kuipambania nchi. So mimi tunaamini kila mchezaji anatamani timu ipate matokeo. Hata leo nahisi kila mmoja ameumia kutokana na matokeo tuliyopata, tukiyategemea kupata matokeo kama haya, lakini katika mchezo unaokuja na mimi tutafanya vizuri zaidi kwa sababu kila mmoja kaumia na nahisi kila mmoja ataonyesha moyo wa kuumia katika mchezo ili tupate matokeo. Hamna kitu kingine zaidi ya hicho.
Neno lako sasa la mwisho kwa mashabiki wa Tanzania.
Wazidi kutuvumilia kwa sababu tunapambana. So tumshukuru Mungu tutafanya vizuri katika mchezo unaokuja.
Shukrani sana.
Hapo.
Coach, tuambie kuhusiana na mchezo. Tumeangalia kwa dakika 90 hatujapata matokeo ya ushindi. Tuambie kiufundi zaidi ilikuwaje?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Of course tumeingia na first half ilikuwa tension kwa wachezaji. Unajua mechi ambayo kila mtu anataka kushinda, sio hasa za nyumbani. Tulikuwa tunacheza kwa pressure kubwa. Tucheza vizuri first half, lakini nafikiri tumerudi second half. Tumejaribu kurekebisha yale ambayo yalikuwa yanaonekana. Tumefanya more tempo, tumejaribu create nafasi hatukuweza kuzitumia. Na turudi kwenye ubao tena, turudi kwenye ubao, turudi kwenye pitch kwa siku chache zilizobakia tuhakikishe kwamba tunarekebisha yale ambayo yametokezea, na what I think tutacheza vizuri na tutapata matokeo hata wewe.
Unadhani nini kimesababisha labda nafasi ambazo zinapatikana zisitumie vizuri na wachezaji?
Lack of concentration cha kwanza, lakini hii timu ni mpya, tunajaribu kuiunga. Nafikiri tuna siku mbili tumefanya mazoezi, kwa hivyo tunahitaji combination ya kutengeneza timu, inataka time, tunahitaji combination na naamini, lakini what I'm happy wamejaribu kuadapt haraka haraka. Kwa hivyo nafikiri kuna mambo machache naweza kuyarekebisha, na what I believe that next game tutacheza vizuri na tutapata matokeo popote pa.
Kocha, tuliona umeanza na mfumo wa 4-3-3 na baadaye ukachange kwenda kwenye 4-4-2. Upi ulikuwa ugumu wa kuwafungua Sudan Kusini? Na strategy ni ipi kuelekea kwenye mchezo unaofuata ugeni?
Nafikiri walikuwa wanacheza more defend, more deep. Ilikuwa sio rahisi kuweza kuwafungua, wana stick zaidi kwenye goal lao pale. Tukajaribu kucheza 4-4-2 ili tuwe wide, lakini bado haikuwa nzuri, lakini ilisaidia kwa sababu tulipata nafasi. Kwa hivyo kwangu mimi ni timu mpya, mimi sija kuona anacheza. As long as nimeona leo, I'm happy nimewaona na naamini kwamba tutacheza vizuri katika mechi inayofuata.
Kwa sare hii tasa ya 0-0, unadhani wapinzani walikuzidi wapi?
Mimi naona walikuwa so deep tu. Mimi sikuona kitu ambacho walioweza kutuzidi. Tulikuwa tuna manage mpira kati ambavyo inawezekana. Tuna build up kutoka nyuma mpaka tunafika mbele. So I'm happy kwa wachezaji wangu. Kwa hivyo mimi nafikiri kikubwa ambacho walichokuwa inaonekana wao walikuwa katika more deep, walikuwa so defensive.
Tukizungumzia katika safu ya ushambuliaji kidogo imeonekana kuwa kama ina changamoto hivi. Labda kwa upande wako umeliona na utaenda kulifanyia kazi?
Nimesema mapema narudi kurudi kwenye ubao, sio? Nimesema tumecreate nafasi hatukuweza kuzitumia. Moja ni changamoto hiyo, sio? Mimi naamini kwamba tukipata muda zaidi tukitrain for few days naweza tukabadilika.
Basi neno lako la mwisho kwa Watanzania unawaambia nini kuelekea mchezo wa marudiano?
Waendelee kutusapoti kama kawaida yao. Tunatengeneza mpira mpya, tunatengeneza timu mpya. Nafikiri kubuilding timu inataka time, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri waendelee kusupport kama ambavyo support, na tutaenda kupigana wewe kati ya uwezo wetu kuhakikisha tunapata result ya wewe.
Shukrani sana.
Asante.
And 23 years, both had trying to get good result, but at the end of the day, it was finished 0. We will work hard to prepare ourselves at home well to get a good result.
Coach, you are not going to play in your country. Will it affect your team in one way or another?
There is no side effect. We are going to just to prepare ourselves because we don't have any problem. If the match In our country or outside. Just we ready to facing this team in second match because we are looking towards the successful.
Coach, what did you learn from our team, from the Tanzanian team?
Yeah, they have good players and then they have also good tactic. The way they move man is very nice. Also, they trying to win the match, but also our team working hard to stop them to follow up all the tactic came out through those players.
You talk about
Are you?
I'm good, I'm good.
Are you good?
Doing good.
Really?
Poa, poa.
90 minutes on the Azam Complex Chamazi. Taifa Stars nil, South Sudan nil. Which experience do you get against Taifa Stars?
Of course, my experience is that we played this team in under 23 in Ethiopia. Yeah, they beat us like 1-0. Yeah, so that was enough experience for us to learn from it, and we came now ready for it this time round. We said history shouldn't repeat itself again, so we had to come and fight for the what? For the point here. Then we shall see the rest in second round.
So which player do you want to tell us against today? Do you think was being dominated against South Sudan?
It was being dominated against South Sudan. Actually, I think their captain, there's one brown player there that was really killing us there. Yeah, he was really doing well.
When we talk about the captain of Tanzania under 23 is Kevin John. He's about the player who have been played in KRC Genk. Do you think which experience do you get against the opponents of the captain?
Of course, they are good. They are good. They are good players. Almost every player is good from there. So it's a good experience for us as players who are just coming up. We're also good, but since they are in another level, top level, so we have learned a lot from them. Like next time when you come, I think we shall be preparing for them very better since they are better players. They are playing, they're having better experience. Yeah.
The first game, 0-0, you are going home.
Yeah.
Which do you decided against home now?
There we have to die. We have to beat them there at home. Automatically, we have to beat them. We have to die with them there. Today, we were saying the officiation wasn't well, but at home, we have to deal with them.
So today you have been coming against, in getting the one or at least the draw.
Here we came with the plan of winning, but we have to keep our point. We have to defend our 1 point. That was the plan. But if God gave us a win, we are going to go with it. So that was the plan to get a draw.
Tanzania, they have a lot of players who played outside of the country. For example, Novatus Dismas and Kevin John. As you are a player, which experience do you get against those players who are playing outside of the country?
Probably that, for me, I get a lot of experience because they are very skillful players. They are too professional because they play football. I learn a lot from them, the reaction game, they have reaction play. So you have to be very aware with such kind of players. You have to be very careful. So I get that experience that at least I played against such kind of good players. So I'm going to add on my level.
Tanzania players, they play us, they use their mentality. But when we talk about the South Sudan, most of players, they just use the physical. Is this coach, when you have been in the game, coach have been, these guys are to use the mentality. So when we go with the mentality or the physical player.
Now here, when it comes to mentality, they are more in mentality, they are better than us. So that's what we saw. They are more prepared than us when it comes to mental and physical fitness. So we said we rather beat them with what? Physical fitness, since we are all Africans at the same level. So they are better than us mentally. They are mentally fit, yeah, because they are playing the what? In a better level of what? Football. That's it.
Thank you.
Thank you so much.